Kwenye hizi namna ya vyombo vya habari tunavyokuwa navyo, tunavisoma na kuviangalia na kuvitizama, maqru'atan mar'iyatan wa masmu'atan, tena vya aina yote. Kama ni vya kusomwa aibu zimejaa huko, kama ni vya kutizamwa aibu zinaonekana huko, kama ni vya kusikika aibu zimejaa huko, aibu za watu, fulani hivi, fulani vile, fulani kafanya hili, fulani anaonekana anafanya hivi vile, fulani anaonekana hivi, zote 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 aibu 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 ziko nje nje. Wale ambao wanafanya mambo yale kwa lengo la kuwachafua wengine au kwa lengo wao wapate faida za kidunia, wasikilize tu kipande hiki cha aya ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah, wale wanaopenda uchafu, aibu, mabaya ya watu waumini yaenee, yafichuke, yatapakae katika hii dunia, wana adhabu kali duniani na akhira.
Yale mambo.
Ole hawa ni wenye utakapokuja clip yoyote katika grupu yako, anasemwa mtu, anakashifiwa mtu, au picha za mtu ambazo sio picha nzuri, zifute na mbloki anayekuletea hivyo vitu, na waeleze wana grupu wenzako kwamba hii si dili wala si mambo mazuri, si kwa dini wala si kwa hulka za kibinadamu, ni mambo mabaya mno.
Wako.
Tunapaswa watu kuweka mbali nafsi zetu, kwa sababu sote tuna kasoro zetu, sote tuna aibu zetu, na hatupendi mtu yoyote mwingine azifichue au zionekane. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina innahu man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la nadhira lahu la mathila lahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أيها الإخوة الكرام، إخواني المشاهدون، إخواني المشاهدين، nakuombeni tutulie katika pahala tulipo na tusikilizane kwa masikio ya nyoyo kabla ya masikio ya maumbile. Maudhui ambayo tunayazungumza leo ni maudhu min ahami almawadhi, ni mada ambayo ni miongoni mwa maudhui muhimu mno kijamii, kwa sababu suala lolote linaloigusa jamii ni suala nyeti, ni suala muhimu sana, kwa sababu huwa linanihusu mimi na wewe na yule na kila mmoja ambao tuko pamoja katika harakati zetu za kila siku. Tunaamka pamoja, tunalala pamoja, Tunatafuta pamoja, tunapata pamoja, tunagawana pamoja, tunakosa pamoja, tunafaulu pamoja, tunahasiri pamoja au tunashindwa pamoja. Maudhui ambayo ninayazungumza ni muhimu kwa sababu yanamgusa kila rafiki na rafiki yake, kila jirani na jirani yake, kila mtu na mwenzake, hata mtu na mkewe, mtu na mumewe, mtu na baba yake, mtu na kaka yake. Linawagusa kila jamii ambao unawajua kwamba ni wana jamii. Ndio maana nikasema airuni adhanan wa'iyatan wa quluban saghiyatan qabla an nakhudha fil kalam, tuwazimane masikio, tena masikio ya nyoyo, kabla ya kuingia katika maudhui haya, kwa sababu ni min ahami almawadhi ambazo zinapaswa kuzungumzwa katika jamii yetu ya kila siku. Bila shaka hapa tunataka kuongea tabia ya watu kutiana aibu, watu kuchukua aibu za mwingine akazitoa, watu kufuatilia aibu za watu, watu kufuatilia makasoro na mapungufu ya watu wengine, tabia za watu kuwa na tajassus, kuchunguza chunguza watu wanafanya nini, wakazitoa na wakazikashifu zile aurati, na watu ambao mambo yao wenyewe walikuwa hawapendi yaonekane kwa watu wengine au yasikilikane, ndo aurati hizi. Jambo lolote ambalo la yuhibbu almar'u an yutalaa alaihi fahiya aura, kitu chochote ambacho mtu hapendi kionekane, katika lugha ya Kiarabu ukiingia katika fiqhu lugha kinaitwa sawa au aura. Usisikie aura ukaona ni utupu tu, la, jambo lolote ambalo mtu hapendi lionekane basi linaitwa aura, ni utupu ule. Kwa hiyo ni siri, kama mtu mwenyewe hataki ijulikane, ni aibu fulani hataki zionekane, ni mambo fulani hataki yajulikane, zote hizi ni aurat. Wewe ukazichukua ukaziweka wazi, ukazifichua kwa njia moja au nyingine, kwa staili yako mwenyewe unayoijua. Wama aktharaha, na leo ni njia ni nyingi zilizoje katika kuchafuana na kufichuliana, hususan katika ulimwengu huu wa utandawazi. Utakuta aibu za watu zimejaa kwenye mitandao, utakuta aibu za watu zimejaa kwenye social media, kwenye hizi namna ya vyombo vya habari tunavyokuwa navyo, tunavisoma na kuviangalia na kuvitizama, maqru'atan mar'iyatan wa masmu'atan, tena vya aina yote. Kama ni vya kusomwa aibu zimejaa huko, kama ni vya kutizamwa aibu zinaonekana huko, kama ni vya kusikika aibu zimejaa huko. Aibu za watu, fulani hivi, fulani vile, fulani kafanya hili, fulani anaonekana anafanya hivi vile, fulani anaonekana hivi, zote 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 aibu, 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 aibu ziko nje nje. Wale ambao wanafanya mambo yale kwa lengo la kuwachafua wengine au kwa lengo wao wapate faida za kidunia, wasikilize tu kipande hiki cha aya ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah, wale wanaopenda uchafu, aibu, mabaya ya watu waumini yaenee, yafichuke, yatapakae katika hii dunia, wana adhabu kali duniani na akhira. Hawa ni wenye kupenda, sio wenye kufanya, wala sio wale ambao ni wenyewe wao wanapenda penda tu haya mambo yaonekane yafichuke, adhabu yao ni kali. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu au alladhina yuhibbuna an tashia, wanapenda yale maovu na machafu yawe yenye kuenea katika jamii, wana adhabu kali sana katika hii dunia na akhira. Subhanallah. Katika Suratu Nur, yoyote mwenye kutaka maudhui hii kwa kirefu sana aitembelee kuanzia katika aya za innal ladhina jau bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum mpaka mwisho wa aya, utakwenda kuona makemeo makubwa mno juu ya tabia hii ya aibu, aibu za watu, wewe kuziona ndo chakula, ndo maneno mazuri, ndio gumzo, ndio mambo ya kukaa maskani ukawa unahadithia Na watu wakawa wanakutambua kwamba bwana, mkitaka kujua habari hizi msubirini fulani, mkitaka kujua habari za fulani nyinyi mchokonoeni fulani tu, atawapa kila kitu nje nje. Na we mwenyewe ukawa unajifakhirisha kwamba mimi ndio kiboko yao bwana, wananiogopa kweli kweli, wanajua habari zote niko nazo, na kweli niko nazo kwa sababu nazifuatilia. Mi huwa usiku silali, niko katika madirisha ya watu, niko katika milango ya watu, niko katika mitandao, niko nafuatilia mpaka niyajue mwisho wamekwishaje. Anaona fakhari mtu kama huyu. Nasun kanat lahum uyubun fakaffu an uyubi nnasi fanusiyat uyubuhum, watu walikuwa na aibu chungu nzima, Imam Malik anasema, lakini walipojifunza desturi ya kufyata midomo yao, kuhifadhi ndimi zao, wakawa hawazisemi semi aibu za watu, aibu zao zikasahaulika. Lakini kuna watu hawakuwa na aibu, walipoanza tabia mbaya tu ya kufuatilia fuatilia aibu za watu, wakawa nao sasa ni wenye aibu nyingi katika hapo Madina au hapo katika pahali alipokuwa anaishi. Aljahidh ni mtu ambaye ni maarufu sana katika adab, lugha, hikma mbalimbali, japokuwa katika aqida na maqal marefu tutakuja kuyazungumza katika siku nyinginezo. Anasema lau raaita au lau raaita walau taamalta akthara nnas, anasema Ujahidh, kama utachunguza, kama utataamali, kama utaangalia vizuri katika jamii mambo na watu walivyo, anasema la raaita akthara nnasi uyuban aktharahum au aktharuhum ta'yiban. Anasema ukichunguza vizuri katika watu, mtu mwenye aibu tele ni yule mwenye kufuatilia fuatilia sana aibu za watu. Anasema ukitaamali vizuri utakuta mwenye aibu nyingi, aliyejaa aibu katika hali yake ni yule mtu mchunguzaji na mfuatiliaji na mwenezaji na mshughulikiaji wa aibu za watu. Huyo utamwona hivyo. Mshairi anasema wa sharru nnasi man biaibi nnasi munshaghilan mithlu dhubabi yurai mawdia alilali. Wa sharru nnasi man biuyubi nnasi munshaghilan mithlu dhubabi yurai mawdia alalami mawdia alilali. Anasema mtu mbaya kweli kweli, sharru nnas, mtu muovu kweli kweli, shari ya watu wote kuliko wote. Anasema man biaibi nnasi munshaghilan, ni yule ambaye amejishughulisha na aibu za watu. Mtu mbaya ni yule ambaye hushughulishwa sana na aibu za yeye, hashughulishwi na mazuri. Hata akisikia zuri haendi hata kumwambia mtu wa pili, hata akiliona zuri kwa mtu wala hashughuliki, unaona tena anaweza hata akalichukia. Kutoka lini naye anafanya mambo haya? Anaweza akalipiga vita kwa sababu ni mtu wa mabaya mabaya, machafu machafu, maovu maovu, na mpaka dhana zake zinakuwa mbaya. Wanasema Waarabu, idha saa fi'lu lmar'i saat dhununuhu, vitendo vya mtu vikiwa vibaya na dhana zake huwa mbaya mbaya. Kila kitu yeye anadhania mbaya mbaya tu, mbaya mbaya, kwa sababu yeye ndo mbaya, vitendo vyake vyote viko hivyo. Kwa hiyo hata kama umebeba chupa wewe, haionekani ile chupa muna nini ndani. Nikamwambia jamaa, sijui kapata wapi gongo lile, kwa sababu yeye analewa. Ya, ukiona mtu anatembea tu na mtu mwanamke, jamaa leo kapata mtoto bomba, kumbe dadake au mwanawe, yeye dhana zake mbaya mbaya, hawezi akamdhania mtu vitu vizuri. Wa sharru nnasi man biaibi nnasi munshaghilan, ni yule ambaye ameshughulika au munshaghilun, man biuyubi nnasi munshaghilun, amejishughulisha sana na aibu za watu. Mithlu dhubabi, huyo ni kama mfano wa nzi. Yurai maudhia alilali, nzi kazi yake yeye ni kuchunguza, akaangalia wapi kuna donda, wapi kuna damu, wapi kuna usaha, wapi kuna uchafu, ndipo atakapotua. Hawezi hata siku moja nzi akawa pahala pananukia pasafi pazuri akawa panamshughulisha saa, yeye ashughuliki. Ndio maana utawaona chooni, kwenye majaa, kwenye takataka, kwenye uchafu uchafu, kwenye majeraha, kwenye vidonda, kwenye uchafu aina fulani fulani, zote huko nzi ndo pahala pake.
Sasa kuna watu wana tabia kama hizo za nzi, wapo ni watu binadamu, lakini wamejivua katika ile walaqad karramna bani adam, hakika tumewakirimu wanadamu, tumewapa karam, wako katika ngazi ya hali ya juu katika karama. Hawapo katika hilo, atajitoa atajipeleka katika viumbe waliokuwa wamekuwa akhsa au wamekuwa ni viumbe wako katika chini ya walio chini. Basi thumma radadnahu asfala safilin, zinaweza zikawakuta watu wengi. Huyu mithlu dhubab, ukiona mtu yeye zuri halitaki wala halitangazi wala halisemi wala halienezi, lakini yeye na wapo watu ni specialist katika hayo, anafuatilia mabaya tu, anafuatilia uovu tu, aibu tu. Na watu sasa hivi wameunda magroup, kazi yao ni aibu za watu. Magroup za WhatsApp kazi yao ni kusengenya, kazi yao ni kuumbuana, kazi yao ni kueneza vitu vya watu wengine. Ndugu yangu Muislamu, moja katika mambo makubwa mazito ni kueneza na kufuatilia aibu za watu. Msikilize Mtume katika hadithi ya Abi Barza Al-Aslami, sahaba wa Mtume, fima rawahu Tirmidhi wa Abu Dawud fi sunanihi wa Ahmad ibn Hanbal. Anasema Abu Barza, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya ma'shara man qad amana bilisanihi wa lam yadkhul al-imanu qalbah, enyi watu ambao mmeamini kwa midomo tu na wala imani haijaingia katika nyoyo zenu. La tattabi'u awrata almuslimina, la taghtabu almuslimina wala tattabi'u awratihim. Katika lafdhi la tuudhu almuslimina wala tattabi'u awratihim, enyi mlioamini kwa milimi, hamjaamini kwa nyoyo, msiwaudhi Waislamu. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, katika aya katika Suratu Nur, wenye kuwaudhi waumini wa kike na kuwaudhi waumini wa kiume katika mambo ambayo hawakuyatenda au katika mambo walioyatenda lakini wenyewe ni mambo yao ya sitara, lakini ukawaudhi, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman, hao watu wamebeba, wamejitwisha iftiraa, madhambi, mizigo. Siku ya Kiyama kuna habari kubwa. Hata Allah sema wala tajassasu, msifanyiane tajassus. Katika sifa za waumini msichunguzane. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala sisengenye huyu kumsengenya mwingine. Yote haya ni katika mambo ya makarimi al-akhlaq ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake atueleze. Kwa hiyo mtume anasema ya ma'shara man amana bilisanihi walam yadkhulil imanu qalbah la taghtabu almuslimin wala tattabi'u awratihim fa innahu man tatabba'a awrata an-nasi man tatabba'a awratihim tatabba'a Allahu awratahu wa man yattabi'i Allahu awratahu fadhahahu walau fi jawfi baitihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba enyi mlioamini kwa ndimi zenu lakini hamjaamini kwa nyoyo zenu, msiwaudhi Waislamu wala msiwasengenye wala msifuatilie aibu zao. La tattabi'u aurati nnas, la tattabi'u aurati almuslimin, la tattabi'u aurata mri'in, usifuate fuate wala kufuatilia fuatilia aibu za mtu. Faman tatabaa aurata nnasi tatabaa Allahu auratahu, atakayefuatilia utupu au aibu za mtu. Tumesema aura ni aibu, lianna almar'a yasuuhu, kwa sababu mtu kile kitu kinamfanya asawijike uso wake, ajifiche, hataki lionekane baya lake lile, ukalifuatilia ukalieneza ukalifichua. Sema man tatabaa aurata nnasi tatabaa Allahu auratahu, mwenye kufuatilia na kuanza kuchunguza chunguza na kuziendea endea aibu za watu, Allah atazichunguza chunguza na kuzifuatilia na kuziendea aibu za watu. Hii ulama lugha wanaiita mushakala. Haiwi kwamba Mwenyezi Mungu ana tabia kama za kibinadamu. Hii ni mushakala kama ile katika Qur'ani, innama nahnu mustahziuna Allahu yastahzi'u bihim.
Ni katika ile katika Qur'an, nasiya Allahu fanasiyahum, ni mushakalatu lafdhiya ambazo ulamaul balagha wanafahamu maana yake. Kwa hiyo ukisikia pahala popote wamakaru wa makara Allah, wao wamefanya vitimbi na Allah akafanya vitimbi, hii ni lugha ya mushakala. Naam. Kwa hiyo anasema man tatabaa aurati almuslimin tatabaa Allahu auratahu, atakayefuatilia utupu au aibu za watu na Allah atafuatilia za kwake. Waman tatabaa Allahu auratahu fadhahahu Allah, lakini yule ambaye Allah atafuatilia aibu zake, huyu hayuko salama. Mwenyezi Mungu atamfedhehesha, walau fi jawfi baitihi, walau fi qa'ri baiti, hata kama yumo ndani ya bedroom yake, yumo ndani ya nyumba yake, amejifungia, ana aibu anazifanya, basi hizo aibu zilizo huko ndani si hazionekani, wala hakuna chombo chochote chenye kuweza kuona kikachukua kikafichua. Lakini maadamu tabia yake ni kufuatilia fuatilia aibu za watu, Allah atamfichua. Shurahul hadith anasema atamfichua. Anamfichuaje Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa njia moja au nyingine, Allahu ta'ala atazifichua aibu zake, iwe ni hapa duniani, iwe ni akhira, iwe ni vyovyote, lakini amechukua ahadi kwamba fadhahahu Allah, Allah atamfedhehesha, walau fi qa'ri baitihi au fi jawfi baiti, atafedheheka tu. Hadithi hii ni mwiba unaochoma mkali sana kwa mtu mwenye akhlaqi mbaya kama hizi za tatabuhu aurati nnas. Ndio Imamu Shafii, imamu wetu, akasema idha aradta an tahya saliman min aladha wa hadhuka mawfurun wa irduka sayyinun lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in, au lisanak, yani ihfadh lisanaka la tadhkur bihi aurata mri'in fakulluka auratin walinnasi alsunun wa ainuka in abdat ilayka masawiyan fasunha qul ya ainu linnasi ayunu waashir bima'rufin wafariq man i'tada waashir bima'rufin wasamih man i'tada wafariq walakin billati hiya ahsanu. Imam Shafi anasema ukitaka kuishi salama kabisa, mzuri kabisa katika hii dunia, basi ni huu ulimi wako. La tadhkur bihi aurata mriin, usitaje kabisa aibu za watu, usifichue aibu za watu, usieneze aibu za watu, hususan za Waislamu wenzako. Man satara musliman satarahu Allahu yauma alqiyama, mwenye kumsitiri Muislamu na Mwenyezi Mungu atamsitiri huyo alomsitiri mwenzake siku ya Kiyama. Kuna mengi tunayo, kwa hiyo lazima tulie na aibu zetu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairik, ukitaka kuzifichua na kuzitaja aibu za mwenzako, anasema Mtume, fadhkur uyuba nafsik, kumbuka kwamba we unazo za kwako, na we unapenda zifichuliwe, unapenda zionekane. Sisi huwa tunaona raha kusikia mitandaoni mtu fulani katajwa vibaya, mtu fulani kapigwa picha vibaya, mtu fulani kaswawiriwa anafanya jambo fulani. Hey, si unamjua mamake fulani? Si unamjua dadake fulani? Si unamjua mtu fulani? Basi nitakuletea maanake audio yake, namna anavyochambwa na mtu, sijui anavyotukanwa, anavyoelezwa, alivyovuliwa nguo. Basi ikawa na sisi tunapasiana kama mpira, tunapelekeana na magrupu yaliyoje yenye kufurahia vitu kama hivyo. Fahamu kwamba na wewe unakuwa mdau katika kueneza uchafu. Fahamu na wewe kwamba uko mdau katika kuwatuhumu kama ni mambo ya uchafu, wanawake walioghafilika na machafu, na wewe umeongea, na wewe una neno, na wewe una sehemu katika maasia na madhambi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kwenye kuonyesha jambo la kheri ni kama alolifanya, basi ligeuze mfano wake na mambo machafu vile vile. Man sanna fil islami sunnatan sayyi'a fa alayhi wizruha, hata jambo baya ukilianzisha au na wewe ukichangia, dhambi zake utabebeshwa na wewe, kwa sababu na wewe umekuwa mdau, ni partner, ni sharik katika yale mambo. Ole wako utakapokuja clip yoyote katika group yako Anasemwa mtu, anakashifiwa mtu, au picha za mtu ambazo sio picha nzuri, zifute na mbloki anayekuletea hivyo vitu, na waeleze wanagrupu wenzako kwamba hii si dili wala si mambo mazuri, si kwa dini wala si kwa hulka za kibinadamu, ni mambo mabaya mno. Tunapaswa watu kuweka mbali nafsi zetu, kwa sababu sote tuna kasoro zetu, sote tuna aibu zetu, na hatupendi mtu yoyote mwingine azifichue au zionekane. Kwa hiyo kama huo ndio mwito na huu ndio Uislamu, tunapaswa haya mambo tuyaeneze kila pahali, ili asiyeyajua ayajue kwamba kumbe katika kueneza machafu na kutajataja aibu za watu, ndani yake kuna mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wameyakemea na kuyapa makemeo makubwa sana. Lakini pia inawezekana ikawa miongoni mwa mambo ambayo yanafanya maisha yetu yakiwa mabaya, magumu, hata dua tukiomba hazikubaliwi. Moja inawezekana ni hili jambo la kufuatilia fuatilia na kuwa na tabia chafu kama hizi, kwa sababu jamaa mmoja al-arifu billah Ibrahimu ibn Adham, mcha Mungu miongoni mwa wacha Mungu, aliyezaliwa mwaka wa 100 Hijria, siku moja alipita katika kijiji akakuta watu wakazongea, wakamwona mcha Mungu, wakaona wamuulize miongoni mwa masala waliokuwa nayo yanayowasibu. Ya aba Ibrahim au ya aba Ishaq, Ibrahim ibn Adham, ewe baba yake Ishaq, tueleze, ma lana nad'u fala yustajabu lana, kwa nini sisi tunaomba dua lakini hatukubaliwi? Kwa nini tukimwomba Mwenyezi Mungu hatujibu maombi yetu, wakati sisi tumeambiwa ud'uni astajib lakum? Na Allah anasema katika Qur'an, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ametuahidi atatujibu tunapomuomba. Fama lana nad'u wala yustajabu lana, kwa nini sisi tunaomba hatuitikiwi? Akawambia, lianna qulubakum matat fi ashri khisalin, mambo 10 haya, nyoyo zenu zimekufa totally katika mambo 10 haya, kwa hiyo hazina uhai. Mkitaka mrudi katika level ya kutakabaliwa na kuishi vizuri, muwe salama, huisheni nyoyo zenu kwa mambo 10 hayo. Mambo gani ya Aba Ishaq? Asema araftum Allaha walam tuaddu haqqahu, mmemjua Allah lakini hamjampa haki yake bado. Akaltum na'mata Allahi falam tuaddu shukrahu, mnakula kila siku neema zake Mwenyezi Mungu lakini shukrani hamjampa, na pengine mnampa mtu mwingine. Araftum wa zaamtum annakum tuhibbuna nabiyahu walam tatahallu bisunnatihi. Kisha jambo la tatu, nyinyi mnadai tu kwamba mnampenda sana mtume wake, Mtume Muhammad, lakini wala hamjazishika sunna zake wala tabia zake wala nyendo zake. Qara'tumul Qur'ana walam tatta'idhu bima yaqulu alquran. Jambo la nne, nyinyi mmesoma Qur'ani na mnaisoma, lakini hamufuati Qur'ani inavyosema. Qur'ani nasema mengine, nyinyi mnafanya mengine. Araftum shaitana annahu aduwwun lakum, mmejua kwamba shetani ni adui yenu, lakini lam tabtaidu anhu, hamjamwepuka bali mnamkumbatia, ni sahibi yenu mkubwa shetani. Araftum bi anna aljannata haqq, mmejua kwamba pepo ipo kweli, lam ta'malu laha, lakini hamjaifanyia kazi mkende mkaingia. Wa araftum bi anna an-nara haqq, na mmetambua kwamba moto upo kweli, walam tahrubu anha, lakini hamjaukimbia bali mnaukimbilia. Wa araftum anna almauta haqq walam tasta'iddu lahu. Jambo la nane, mmejua kwamba mauti yapo kweli, yapo, na kila siku mnasikia matangazo ya vifo, lakini ni nani anayejiandaa na kifo?
Mnaona kama ndo washaondoka au ilikuwa ni lazima wafe. Mimi bado nipo sana, mbona hujiandai? Unaona bado upo tu, asharati au alafi sini au miati sini, upo bado. Jiandae. Jambo la nane, araftumul mauta, araftum anna almauta haq walam tasta'iddu lah. Jambo la tisa anasema taraktum uyuba nnas wanshaghaltum biuyubi, asema taraktum uyubakum washtaghaltum biuyubi nnas, mmeacha aibu zenu, mmeanza kushughulika na aibu za watu. Jambo la 10, dafantum mautakum falam ta'tabiru, mmewazika maiti wenu lakini hamjapata lesson bado, hamjapata somo bado, hamjazingatia bado. Angalia mambo 10 haya yote ukiyatizama utakuta sisi ndo marafiki zetu haya mambo 10 yote, kuanzia la kwanza mpaka la mwisho. Allah tumemjua, lakini tumempa haki yake, na haki yake ni ipi? An ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Haqullah ala ibadihi, hii ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake, na akasema hivyo juu ya lengo ambalo yeye katumba kwa ajili yake. Anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Sijawaumba wanadamu na wajini na majini isipokuwa nimewaumba kwa ajili ya ibada. Hiyo ni haki. Hal abadna, je, tumemwabudu? Wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache mno wenye kufanya hivyo. Kwa hiyo araftum Allah walam tuaddu haqqahu, akaltum na'matahu walam tuaddu shukrahu. Jambo la pili, neema zake ngapi mmekula? Lakini bwana, unampigia simu mganga fundi, nakushukuru sana bwana, mambo yangu umeyanyosha, sasa hivi kuna zawadi yako inakuja, nimempa kijana anakuletea huko. Eti mganga amenyoosha mambo yako, sasa hivi unampelekea zawadi, kwa sababu haya maradhi uliokuwa nayo siku zote, kila dua unayoiomba Mungu hakusikii, lakini kwako nilipokuja tu nimepona. Maskini, neema za Mwenyezi Mungu anashukuriwa mwingine, haki ya Allah anapewa mwingine. Jambo la pili hilo, mnakula neema zake tu, mnatumia neema zake tu. Sasa hivi wakati wa COVID-19, ukienda katika baadhi ya hospitali za ghali, mambo ya oxygen yale ukiekewa tu kwenye pua yako ile, kama utaambiwa ulipie, utakuta mali zinatoweka kwa wingi. Lakini oxygen ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni free of charge, na hakuna hata siku moja uliambiwa utoe chochote. Sema tu alhamdulillah, pia umeshindwa. Sema nashukuru kwa neema hii, pia umeshindwa. Shukrani huwezi kuzitoa. Sisi tunavuta tunatoa, shahiqan wa zafira, tunatoa pumzi tunaingiza nyingine. Oxygen tunavuta, carbon oxide au carbon dioxide, zote hizi tunatoa, na mengine mengi, jua, miale yake, naam, vivuli vyake subhanahu wa ta'ala alivyotuwekea kila pahali, ardhi yake na ambayo ametutandikia tunaifanya tunavyotaka. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur ja'ala lakumul arda dhalulan waljibala autada. Yote haya Allah kawafanyia nani? Wal an'ama khalaqaha lakum, na wanyama chungu zima kawaumba kwa ajili yenu. Soma Suratu Nahl uone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowadhalilisha, alivyowajalia wanyama hawa ni neema kwetu sisi, wale tunaowapanda kama transportation, wale tunaowapanda tunaowachinja ikawa ni nyama tunakula, na mengine mengi kabisa, na wengine wapo tu tuna enjoy tukiwatizama. Yote haya Yeye Mwenyezi Mungu anasema khalaqat aydina an'aman fahum laha malikun wadhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun wa lahum fiha manafi' wa masharibu afala yashkurun. Wote hao katika suratu Yasin Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kiunaga ubaga kwamba ni neema zake hizi amezidhalilisha kwetu, sakharaha lana, amezifanya sisi ndo tunazitumia, tena tunaziamrisha, tunazifanya tunavyotaka. Je, tumetoa shukrani? Akaltum rizqa Allahi wa lam tuaddu shukra. Ibrahimu bin Adham anawaambia wenzake, jamani, mmekula neema za Allah lakini shukrani hamjampa. Qara'tumul Qur'an, mmeisoma Qur'an, lakini mattaba'tumuhu wa lam tatahallu, hamjapamba nafsi zenu kwa tabia za Qur'an. Innakum taz'umuna annakum tuhibbuna rasulallah, tazumuna, mnadhani mnadai kwamba mnampenda mtume, lakini hamjafuata akhlaqi na tabia na sunna zake mtume sallallahu alayhi wasallam. Lazima mumfuate yale yote aliyokuja nayo. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokuja nayo bwana mtume yakamateni, yachukueni, yafanyieni kazi. Aliyokukatazeni komekeni nayo, msiyafuate, msiyafanye. Hivi ndivyo mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotaka na Mola wake anavyotaka. Yaani katika mambo 10 haya, ukija katika hili ambalo tumelizungumza la 9, taraktum uyubakum washaghaltum biuyubi nnas, mmeacha aibu zenu, mmeanza kushughulika na aibu za watu. Jambo kubwa ambalo leo sisi ndo mahodari katika hiyo. Anasema utakuta mtu namna alivyoshughulishwa na aibu za jirani yake, tafikiri anapata mshahara huyu mwisho wa mwezi, anakwenda mbio, anakwambia sasa hivi bado kidogo tu nikamilishe, nitakuja kukupeni habari zake zote, mtamuona nyinyi akitembea huko barabarani, mtamuona ana nguo tu, lakini wallahi hajavaa kitu, kwa habari nitakazokuja kukupeni. Yani ni mfuatiliaji hodari wa aibu za watu. Kisha nasema mmezika watu, lakini hamjakuwa na ibra katika wale mliowazika. Ikhwatal iman wal Islam, moja katika mambo maovu mno yaliyozagaa, na sisemi yamezagaa na kuenea, basi yameota mizizi, ni hili jambo la kashfa, jambo la aibu, jambo la sawa, aurat zikawa ni nje nje, mtu anazifichua tu, anazirusha tu, anazitupa tu, anazieneza tu, bali unaweza ukashangaa wewe, zikawa hizi zinazungumzwa aibu aibu na watu ambao wala hukuwafikiria. Fulani pia amekosa la kuzungumza, anazungumza aibu na fedheha za watu na aurati nas. Hatukufikiria, tulikudhania wewe ndo mtu wa mwisho kabisa. Fulani pia unasengenya watu. Ittakhadhu, wamechukua wakalifanya jambo gani? Ittakhadhu lghaibata dinan wa kashfa uyubi nnasi dinan. Leo watu wamechukulia jambo la kusengenya ni dini, wamechukulia jambo la kueneza aibu ya watu ni dini. Na mara nyingine usiwe ni mwenye kupita katika baadhi ya misikiti ukasikiliza pia walioaminiwa kwamba pengine wao ndo wenye kuwakanya watu juu ya haya, wao ndo wako juu ya mimbar wanawasema sema watu na aibu zao kwa lengo la eti aljarhu wat-ta'dil. Aljarhu wat-ta'dil, kuna ilmu katika ilmu ya mustalahu alhadith, kuna kipengele aljarhu wat-ta'dil. Hiyo jarhu wat-ta'dil, na yeye anajiweka katika kundi kwamba yupo miongoni mwa wale wenye kujeruhi na kufanya adala ya watu kwamba huyu anafaa, huyu hafai, na yeye anajiweka katika kundi hilo.
Eti na yeye yuko katika kundi la kina Yahya ibn Ma'in, kina Ahmad ibn Hanbal, kina Abu Zur'a na wengineo, kwamba na yeye yupo anastahiki na yeye kumweka huyu katika adala na kumweka huyu katika talbis, kwamba huyu ni kadhib, huyu ni zindiq, huyu ni nani. Level hii umefika wapi? Nani aliyekupa cheo hicho? Nani wewe amekujua katika jambo hilo? Nani wewe aliyekupa ijaza ya hayo? Umefika fikaje hapo? Ya habibi, la yaruddu ala nnasi illa man kana mithlahum. Unajiweka katika position ambayo sio ya kwako. Jitambue. Nasema rahimallahu mra'an arafa qadrahu wa waqafa indah. Allah anamrehemu na kumpa huruma zake mtu ambaye amejitambua cheo chake na akasimama katika mpaka wake. Hizi za leo ni kusengenyana tu. Haya mambo mengi yanayotokea hapa tukawa ni kusengenyana tu, hakuna dharura ya hivi vitu, ni kula nyama za watu tu, na pengine kula nyama za ulama kibar, na luhumul ulamai masmuma. Nyama za wanachuoni zina sumu, atakayekula atakufa. Ni warithi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiwataje kwa aibu wala usiwatafune nyama zao, utakufa. Na kufa kwa moyo wako si kama kufa kwa kiwiliwili chako. Lianna qulubakum matat fi ashri khisalin au ashrati khisal, nyoyo zenu zimekufa katika mambo 10. Moja, taraktum uyubakum wanshaghaltum biuyubi nnas, mmeacha aibu zenu, mmeanza kufuatilia aibu za watu. Tosheka na ya kwako, fuatilia na ya kwako. Wewe ya watu yanakuhusu nini? Mtu hata akiwa mcha Mungu kupita kiasi, akiwa anasimama usiku, anasali, ana mambo mazuri, wewe yale hayatokufaa chochote, tafuta yako, yale yake. Na akiwa na aibu za kupindukia, awe sawa na Ibilisi katika mambo yake ya laana, wewe yale hayakuhusu, yeye na Mola wake. Sasa ukijiingiza sasa yatakuhusu, kwa sababu na wewe utakwenda kuulizwa, kwa nini umemshughulikia mwingine ukamtusi, ukamfedhehesha, ukamwenenezea? Na Allah anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu. Kwa nini umeingiza katika mambo ambayo hayakukuhusu? Min husni islami lmar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha mambo ambayo hayamuhusu. Ni haki yako kumpa nasaha kama ndugu yako Muislamu, ni haki yako ya kumkataza, ni haki yako ya kumuongoza pahala ambapo unaona kateleza, na ni haki yako ya kumrekebisha, lakini kwa njia nzuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, walinganie watu katika njia ya Mola wako kwa hekima, kwa busara na maneno mazuri. Sasa kumfichua, mnamuona huyo anayekuja huyo katika levi kubwa lililopindukia katika ulevi wake, ndio unampa nasaha hivyo, unamuumbua, ndio unamtukana, unampa nasaha. Imam Shafi alikuwa akisema, mtu anayenipa nasaha mbele za watu huyo amenitukana. Kama unataka kunipa nasaha niite ala mfiradi, niambie bwana, una kasoro moja mbili tatu, na mimi nakunasihi kwa ajili ya Allah. Lakini usisimame mbele ya ashhad qudama nnas ukaanza ati nampa nasaha fulani, ukamtajia aibu zake, ukamtajia aibu, au ukamnasihi kiongozi wa nchi, ati unampa nasaha mbele ya watu juu ya mimbar. Hapana, kama unataka kumpa nasaha mfuate, mwambie nimekuja na moja mbili tatu.